Habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us. Kufuatiwa na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko makubwa mkoani Manyara, mengi yamezungumzwa kuhusu chanzo cha mvua hizo, huku sintofahamu zikiongezeka kwa wananchi waishio pembezoni mwa mlima Hanang. Usiku wa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, mvua kubwa ilinyesha huko Hanang mkoani Manyara, ambapo maji yachanganyikiwa na udongo ukasababisha tope zito lililoleta maafa kwa wananchi. Yapata kaya 1150 zaripotiwa kuharibiwa na mafuriko hayo. Pia vifo vimeripotiwa, zaidi ya watu 60 wamepoteza maisha. Sintofahamu hizo zikaenda mbali na kubaini chanzo cha dhoruba hiyo kuwa imani za kimila na desturi zikihusishwa, kwani watu wa kabila la Barbaig kabla tarehe 3 Disemba walizuiliwa na Jeshi la Uhifadhi wa Taifa TANAPA kutoingia ndani ya hifadhi ya mlima Hanang kufanya matambiko kama desturi yao. Wabarbaig hawakuwa na namna zaidi ya kukubali agizo hilo, na mmoja kati ya wananchi alisema haya.
Ndio. Mlima wa Hanang wanatumiwa kwa ibada ya Kibarbaig ambayo ni mila na desturi. Kwa hiyo ilikuwa wanatumia kwa hiyo ibada. Ndio. Juzi juzi tu walifukuzwa na TANAPA hapo walipokwenda kufanya ibada yao. Watu walipigwa sana. Walipigwa sana pale getini kule na TANAPA. Kwa sababu watu kweli wamepigwa. Na baada ya siku mbili, siku ya tatu ndio hii kitu kikafumuka.
Lakini kamishna wa hifadhi wa taifa mkoani Manyara, Dos Santos Silayo, amekanusha tuhuma hizo za Barbaig kuzuiwa kufanya tambiko zao mlimani Hanang.
Hapana, hakuna mtu anayewazuia wananchi kufanya shughuli za matambiko. Ni shughuli ambazo kwanza zenyewe pia ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuwazuia na hawajawahi kuzuiwa. Unajua katika changamoto kama hizi lazima tujizuie sana, maana ni rahisi kila mmoja kuweza kuwa na hisia zake na kujaribu kuonesha labda sasa tatizo ni nini. Tunapotafuta chanzo cha tatizo, sio vizuri kusikiliza kila kitu au kusema kila kitu. Kwa hiyo nitoe hofu kabisa, hatujawahi, na wananchi walioko hapa na wale watu wenyewe wazee wa mila wanafahamu kwamba wamekuwa wakiingia na kutoka, na hata wanapoingia hakuna hata mtu anayewafuata kwenda kuangalia wanafanya nini, kwa sababu maeneo yao yanafahamika na yanatunzwa na yako hivyo miaka yote na hapajawahi kuwa na changamoto yoyote. Sasa haiwezekani tuje itokee leo alafu tuunganishe na kwamba labda kuna zuio, haiwezekani.
Wenyeji wa Hanang wamefadhaika sana juu ya ujio wa dhoruba hiyo ambayo haijawahi kutokea, huku chanzo cha dhoruba hiyo kuhusishwa na kukasirika kwa mizimu baada ya Barbaig kuzuiliwa kufanya tambiko za jadi. Lakini uchunguzi wa kijiografia unaendelea kufanywa ili kubaini kwa kina chanzo cha dhoruba hiyo.